Karibu Tuzo Online.
Mnyama bwana yuko Misri kule anajiandaa, kesho kutwa anashuka dimbani kucheza na Al Masry. Kwa namna ambavyo mmetazama mnyama, lakini ikiwa kama mshabiki wa Yanga Mtanzania, comment yako juu ya mnyama Simba Sports Club?
Nikiwa nimefunga kabisa Ramadhani yangu ya mwisho leo, Allah niongoze katika dua langu, Simba wafungwe huo mchezo wa Al Masry.
Do.
Tena ikiwezekana Allah ajalie kipigo kikali, Allah ajalie kipigo kikali kwa makoro dhidi ya Al Masry.
Kipindi hichi tunaombeana mema. Do.
Mwenyezi Mungu naomba ulipokee dua langu, yani ulipokee vizuri kweli kweli, kwa sababu kama watashinda ugenini watatuletea ngebe nyingi sana hapa nyumbani. Ni afadhali wakanyukwa kwa magoli mengi yasiyopungua si chini ya magoli 3. Yani Allah abariki, Allahumma amin. Yani wafungwe, wafungwe, wafungwe. Shekhe, wafungwe kweli kweli, yasipungue magoli 3 tena kwa sifuri.
Yasipungue chini ya mgoli?
Na kwa timu walionayo nina imani hilo litakamilika, kwa sababu eneo la goalkeeping yao baada ya kuumia Pin-Pin Camara, Simoni goalkeeper ambaye atawazuia wale Waarabu wasiingie kambani mara tatu.
Ndio.
Shekhe, Allah atabariki, kwa sababu funga yangu mimi ni halali. Funga yangu ni halali. Atabariki, hii chuma zitaingia zisizopungua 3.
Kweli kwa kumtaja Pin-Pin Camara maana yake unakubali kwamba yule ni unyanda kweli kweli.
Kwenye timu yao ni kwamba kuna baadhi ya maeneo yana watu ambao wanaweza kuwasaidia timu yao tofauti na quality yao kwa timu zingine. Inawezekana Pin-Pin Camara kwa timu yao kwa jinsi walivyo wa hovyo hovyo, inawezekana Pin-Pin Camara ana uwezo wa kuwasaidia, lakini kwa quality yake kuipeleka kwenye timu nyingine anaweza akasugua benchi hata kwa magolikipa watatu. Yaani namba 1 ukamlinganisha na Pinpin anakaa nje, namba 2 ukimlinganisha na Pinpin bado Pinpin anakaa nje, namba 3 Yanga Afrika, Azam FC, ukienda kwenye timu za ligi kuu Singida Fountain Gate, Singida Black Star, wote hao Pinpin anakaa nje.
Kama timu gani? Itoe Yanga Afrika.
Shekhe,
Unamzungumzia kipa ambaye ana clean sheet nyingi.
shida ya mpira wetu ni kitu kimoja. Kuwa na clean sheet ni jambo moja na kuwa goalkeeper moja ni jambo jingine. Yuko wapi Ley Matampi leo? Yuko wapi Ley Matampi? Si ndio goalkeeper ambaye alikuwa na clean sheet nyingi last season? Sasa hizi mnamzungumza ambaye kaingia hapa watu kalakala vyuma vya kutosha, Costi kawachomesha, mwisho wa siku saizi hayuko hata ligi kuu yenyewe, kwa watu wamemtemelea mbali.
Kipa bora wa msimu.
Kuwa na clean sheet nyingi inatokana na labda unacheza na nani na mabeki wako na kulinda kwa kiwango gani.
Na ile kitendo cha magolikipa wale ambao wamekuwepo pale, Aishi Manula yupo, ana shida yoyote, lakini tunaona hajasafiri eh?
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni huruma, huruma kwa Aishi Salum Manula. Na ninakwambia mimi ile dhambi ya Manula itawatafuna. Ile dhambi ya Manula kuna magoli Simba watafungwa, mashabiki wao moyoni watasema Aishi afadhali angekuwepo.
Lakini majeruhi
Na ninakuahidi hamna. Aishi si alikuwa kwenye benchi juzi hapa
ndo amerejea,
Ndio.
mechi ya CRDB alikuwa maana akishawepo kwenye benchi anaruhusiwa kuwa sehemu ya mchezo.
ndo amerejea. Ndo ameanza sasa hivi baada ya kutoka majeruhi.
Aishi Manula hajasafiri kwenda Misri, si ndio? Dhambi ya kutokusafiri na Aishi Manula itawatafuna. Mimi nipo hapa Isadedi. Baada ya gemu ya Al Masry njoni tuzungumze. Nitawaeleza namna gani magoli yalivyofungwa, alafu Aishi Manula kama angelikuwepo namna gani angeweza kusave.
Kwa manake kama kuna laana hivi.
Pengine
Dhambi ya kumweka Aishi Manula nje itawatafuna madunduka, hiyo nakuhakikishia. Na Aishi Manula msimu unamalizika, nadhani mkataba wake unatamatika, ataenda klabu nyingine na atakuja kuwadindia Simba one day. Niko hapa,
Kwani unazungumzia hiyo siku ambayo watacheza na itatokea mabaya tukutafute. Na wewe labda
sio inategemea, yani hiyo siku nina Al Masry, kesho kutwa dhambi ya Manula itaanza kuwatafuna na Al Masry wakiwa away watawekwa kambani.
siku hiyo hiyo si kaa Tabora aka nani na yeye, maana ni siku moja hiyo hiyo.
Tabora wanakula we, Tabora sitamwacha bwana. Tabora yenyewe inaitwa Tabora Modern Taarabu, kuna timu pale. Ile ni Tabora Modern Taarabu, hakuna timu pale shekhe. Mimi ndo nakwambia bwana, umeona striker wa boli Jenini hatari sana.
Wamesema hataki na madawa. Je, nini? Mechi tatu magoli 4.
Yaani kwanza kama kuna striker kwenye ligi ya wanawake, Jenini ni mchezaji wa maana sana. Ipo siku Jenini atakuja kufunga magoli hapa kwenye mechi moja, magoli ambayo hamna striker yoyote kafunga kwenye mchezo mmoja. Yule Jenini kwa jinsi anavyocheza, mimi jicho langu kila kimoja. Jenini! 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 Anaingia kwenye gari, striker la boli lile pale. Kama hakuna striker kama yule pale. Mimi nakwambia Huyo mchezaji, angalia mchezaji alivyokamilika, kidali kidali, stopa fiziki. Nani anaweza akawa na mchezaji kama kwenye ligi ya wanawake?
Simba Queen hawamsahau mpaka leo.
Huyo hawezi kumsahau yule pale mbaya wao, yaani wakimuona yule Makolo, weka mbali na watoto, kilio tu. Na watu ambao wamekuja kuangalia burudani ya soka ya jana walienjoy football, lakini pamoja na matatizo ya linesman kuto kuona ule mpira umetoka. Unajua ziko movement ambazo unaweza ukasema refa amefanya makusudi, lazima amefanya makusudi, lakini ziko movement ambazo una uwezo usiwaseme marefari kwenye engo hiyo. Kwa mfano ule mpira kwa jinsi movement ya Pacome alivyokuwa anakimbia kwa kasi, beki na goalkeeper ambapo walikuwa wamejiposition. Linesman ambaye alikuwa anapaswa kuona alikuwa ni linesman 1 ambaye alikuwa anapewa mgongo, sio, umenielewa?
Ameletewa mgongo.
Kwa ni ngumu yeye kuona. Nishaona kwenye World Cup Japan ilikuwa anacheza sio na timu gani, lakini na Korea nadhani kitu kama hiko. Mali ilifika mpaka eneo ile na pamoja na VAR na kila kitu, lakini bado aliruhusu ule mpira kufanyaje kwa goli. Halikuwa tukio ambalo una uwezo wa kusema lina ushawishi na viashiria labda vya kutaka kuharibu ule mchezo. Kwangu ilikuwa ni tukio bora na mpira ulikuwa mzuri na watu walienjoy football.
Ndio.
Tunachoangalia sasa hizi tumeenda robo finali, huku ndio ambapo ile 184 tutakutana nayo.
Mnyama bwana yuko Misri kule anajiandaa. Kesho kutwa anashuka dimbani kucheza na Al Masry. Kwa namna ambavyo mtizama mnyama, lakini ikiwa kama mshabiki wa Yanga Mtanzania, comment yako juu ya mnyama Simba Sports Club.
Nikiwa nimefunga kabisa Ramadhani yangu ya mwisho leo, Allah niongoze katika dua langu, Simba wafungwe huo mchezo wa Al Masry.
Do.
Tena ikiwezekana Allah ajalie kipigo kikali, Allah ajalie kipigo kikali kwa Makolo dhidi ya Al Masry.
Kipindi hichi tunaombeana mema. Do.
Mwenyezi Mungu naomba ulipokee dua langu, yani ulipokee vizuri kweli kweli, kwa sababu kama watashinda ugenini watatuletea ngebe nyingi sana hapa nyumbani. Ni afadhali wakanyukwa kwa magoli mengi yasiyopungua si chini ya magoli 3. Yani Allah abariki, Allahumma amin. Yani wafungwe wafungwe wafungwe, shekhe, wafungwe kweli kweli, yasipungue magoli 3 tena kwa sifuri.
Yasipungue chini ya mgoli.
Na kwa timu walionayo nina imani hilo litakamilika, kwa sababu eneo la goalkeeping yao baada ya kuumia Pin-Pin Camara, Simoni goalkeeper ambaye atawazuia wale Waarabu wasiingie kambani mara tatu.
Ndio.
Shekhe, Allah atabariki, kwa sababu funga yangu mimi ni halali. Funga yangu ni halali. Atabariki, hii chuma zitaingia zisizopungua 3.
Kweli kwa kumtaja Pinpin Camara maana yake unakubali kwamba yule ni unyanda kweli kweli.
Kwenye timu yao ni kwamba kuna baadhi ya maeneo yana watu ambao wanaweza kuwasaidia timu yao tofauti na quality yao kwa timu zingine. Inawezekana Pin-Pin Camara